Nam, tukitoka Elgeyo Marakwet tuelekee katika kaunti ya Kakamega. Mkutano uliodhamiriwa kumkaribisha nyumbani naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala ulibadilika na kuwa ukumbi wa makabiliano na vurugu baina ya wafuasi wa Malala na maafisa wa polisi mjini Kakamega. Mwanahabari Bramwell Bwire alishuhudia kilichojiri Kakamega na anatuchorea taswira kamili ya hali ilivyokuwa katika eneo hilo.
Ni Jumamosi iliyoanza kwa matarajio makuu, wafuasi wa Cleophas Malala wakiwa wamevalia mavazi yenye nembo za chama kipya cha DCP walipokongamana katika mtaa wa Malemba kumlaki Malala na kuikaribisha chama hicho eneo la magharibi mwa nchi. Dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, msafara wa Malala ulipenyeza katika mtaa wa Malemba. Wakiwa wamejihami na vitoza machozi, maafisa wa polisi waliwafuata na kuanza kuwatawanya wafuasi wa Malala. Hapa ikawa ni mguu niponye. Katika mzunguko wa Equity, makabiliano yalizidi. Wafuasi wa Malala waliojihami kwa mawe upande mmoja, huku maafisa wa polisi upande wa pili na vitoza machozi. Walioathirika hapa sana ni wafanyabiashara wa maduka waliolazimika kufunga maduka yao kighafla.
Hawa ni polisi, wakitaka kutuua watuue.
Malala alipopata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, alishtumu serikali kwa kukandamiza demokrasia na kuwatishia wakosoaji wa serikali.
Mimi nashangaa kwa nini polisi wanatumika kunipiga na kupiga watu ambao hawapendi serikali ama wanaenda against serikali. Tungependa kusema we shall not fear. We shall continue fighting for our people and we shall liberate this country.
Wafuasi wa DCP wameapa kuendelea na mipango ya kukipa umaarufu chama hicho. Bramwell Bwire, KTN, Kakamega.
Kwingineko ni kwamba mwanahabari wa shirika la The Standard Group Zubeida Kananu amechaguliwa.